Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital, ambapo hii leo dawati letu linaangazia maafa ya mvua zinazoendelea kujitokeza katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo Dar es Salaam. Mimi naitwa Shununa Haji, karibu. Wakati mvua za nje ya msimu zikiendelea kunyesha nchini, hapa jijini Dar es Salaam, mvua hizi zimeleta maafa katika maeneo mengi ikiwemo kukatika kwa kingo za madaraja. Miongoni mwa maeneo yaliyopata athari kubwa za mvua ni pamoja na daraja la Kunduchi, kadhalika na daraja la Bahari Beach.
Kwa hiyo kwa hapa TANROADS, muhakikishe kwamba mnafungua njia zote mbili kwa haraka iwezekanavyo. Pili, muhakikishe kwamba mnakuja na mpango wa muda mrefu wa kutengenezea njia sahihi maji, kwa maana ya kufanya river training downstream na upstream. Lakini pia huku ambako kote tunaona kumekuwa weekend, yani kama huku tuliko mnakutengeneza kurudi katika hali ambayo hakutakuwa chanzo cha kubomoa daraja. Tunamshukuru Mungu kwamba daraja limekuwa vizuri. Ingekuwa limebomoka, shughuli ingekuwa ni nzito sana. Lakini kama nilivyosema, muangalie design ya daraja kama je litatosheleza kama maji, kwa sababu kumekuwa na tatizo ile la tabia nchi. Kwa hiyo kuna uwezekano maji akaendelea kuja mengi ambayo yatakuwa yanatoa changamoto. Kwa hiyo nadhani muwe na mipango hiyo ya muda mrefu kuangalia kama je daraja hilo linatosheleza. Kama litoshelezi, basi mjenge, badala ya kuwa na makaravati mjenge daraja, ama kama si makaravati basi mtafute namna nyingine ambayo mtaweka protection, kingo sahihi ambazo maji tena hayatakuja kukata huku.
Susan Lucas ni mhandisi wa matengenezo ya barabara za mkoa wa Dar es Salaam ambaye anasema wamesharejesha mawasiliano, lakini kazi kubwa iliyofanyika ni kusafisha madaraja.
Kama mnavyoona sasa hivi maji yote yanapita darajani, manake zile mvua zilifanya maji yalibadilisha uelekeo, yakakatisha, yakaja kula tuta la barabara. Kwa hiyo cha kwanza tuliyarudisha kwenye mkondo wake, na baada ya kurudisha kwenye mkondo wake tukatoa takataka ambazo zilikuwa zimeletwa na mvua nyingi zikawa zimeblock ile midomo ya daraja pale. Kama mnavyoona sasa hivi maji yanapita vizuri, lakini baada ya hapo ndio tukafanya jitihada ya kujaza mawe pamoja na zege na sasa barabara inapitika.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Lakini je, wananchi wanazungumziaje kuhusu mvua za mwaka huu?
Watendaji wako very active, chochote kinachotokea wako haraka sana tayari katika kutatua yale matatizo ambayo yanatukwaza wananchi. Kwa hiyo tunashukuru, lakini tunazidi kuiomba serikali iendelee kuangalia na maeneo mengine. Haya maafa ni makubwa, ni maafa, ni mvua ambazo zimenyesha nje ya kiwango, nje ya wakati, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushilie mbali kabisa na madhara makubwa ambayo yangeweza kutokea. Lakini niombe na wananchi wenzangu tuchukue tahadhari kila mahali, madereva wasipite mahali ambako hawana uhakika nako, ndugu zetu wananchi walioko maeneo ya mabondeni nao wawe waangalifu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote yaliyotokea. Ingawaje ni watu wengi kweli wamefariki, wamepata matatizo kanda yetu yote ya Bahari Beach, kanda yetu ya Tegeta mpaka huku. Lakini Mungu ni mwema, kazi inayofanyika mpaka sasa hivi ni kazi nzuri sana ambayo inatupa matumaini na imani kwa wananchi wa Kongo wa Bahari Beach.
Kwa habari zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, X na Facebook. Tunapatikana kama Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.